Tumefanya makubaliano mbalimbali kulingana na utaratibu wetu ama kulingana na mwongozo wa serikali uliopo sasa kipindi hiki ambacho bado kuna corona. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba washabiki watakaoingia ni washabiki 30,000, kwa maana ya kwamba ni nusu ya idadi kamili ambayo inatakiwa kwenye uwanja huu. Sasa swali linakuja kwamba hao 30 itakuwaje, na tunajua kabisa watu wanapenda sana mpira. Ni kwamba hakuna jinsi, na sisi tungewaomba hapa kwamba Watanzania wenzetu waliheshimu hili na tushirikiane kwenye hili kuhakikisha kwamba watu wanakuja hao. Tiketi zitakazouzwa ni hizo hizo 30,000, na tutaomba kwamba wale ambao watakosa tiketi basi wasije kabisa katika maeneo haya ya uwanjani, wabaki majumbani ili waweze kuangalia. Ni kipindi kitapita hiki na tutarudi kwenye mambo yetu ya kawaida ya kuingia watu wote, lakini kwa sasa tunaomba sana na tunasisitiza kwamba fursa iwe kwa hao hao 30,000 ambao tumekubaliana.
Ni rahisi kuweza kudhibiti mkapata hiyo 30,000?
Tumefanya baadhi ya njia, ikiwa mojawapo ni kuongeza kiingilio kidogo, lakini vile vile tiketi zitachelewa kidogo, na hii inatokana na utamaduni wetu kwamba kiutamaduni watu wengi wamekuwa wanakata tiketi siku ya mwisho. Nikitolea tu mfano wa pambano la mwisho la Yanga na Simba ambapo ndani ya uwanja huu waliingia watu 59,000 na kidogo, mpaka siku moja kabla ya mchezo zilikuwa zimeuzwa tiketi 13,000. Ina maana tiketi 46,000 ziliuzwa siku ile ile ya mchezo. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tiketi zitaanza kuuzwa Jumamosi saa 4 asubuhi, na tunafikiria labda kwa kasi hiyo at least tunaweza tukacontrol hiyo. Kwa hiyo tiketi zitakatwa na wenzetu wa manispaa ya Kinondoni, na wameweka taratibu, wametangaza vituo ambao watu watanunua tickets, na zikiisha zile 30 ule mpango wa kuja kununua tena viwanjani hautakuwepo sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaomba mtu atakayekosa tiketi basi yeye abaki nyumbani. Tumejipanga, askari wamejipanga kiulinzi kuhakikisha kwamba maeneo haya kwa mfano yatafungwa, barabara hii ya Sam Nujoma pamoja na upande wa Duse, na watakaopita maeneo hayo tutataka wawe ni wale wenye tiketi tu. Kwa hiyo wenzetu wa usalama wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hilo linafanyika ili kurahisisha. Hatutataka msongamano mkubwa nje ya uwanja kama ambavyo imezoeleka kwamba kunakuwa na msongamano mkubwa na wakati mwingine unasababisha fujo kidogo. Kwa hiyo sasa tutawazuia kwa mbali kidogo ili kucontrol hilo lisifanyike. Lakini hatuoni kwa nini tufike huko. Tunatoa rai kwa wananchi kwamba kama utakuwa umekosa tiketi basi wewe baki nyumbani ili uangalie mpira kwa nyumbani.
Kwa maana kwamba serikali imelichukua hili jukumu, maana inafikia kipindi hadi mnaruhusu manispaa ya Kinondoni iuze tiketi, kwamba serikali imeamua kulisimamia ili kupata idadi ya watu 30.
Ni kwamba tu sasa mkataba wetu na aliyokuwa anakata tiketi ndani ya uwanja umekwisha kwa maana ya Selcom. Ndio maana sasa kwa muda tumewachukua Kinondoni, hawa ni wa serikali, ili kuhakikisha kwamba bado shughuli zinaendelea kama kawaida.